Ni Mei 2 mwaka 2023 kutokea jijini Arusha. Ni mkutano wa wataalamu wa Baraza la Michezo la Afrika kanda ya 4 ngazi ya mawaziri kuelekea katika mkutano wa mawaziri wa michezo katika kanda hiyo ambapo inatarajiwa kufanyika Mei 4 mwaka 2023 hapa hapa jijini Arusha, huku ajenda mahususi zinazotajwa kuchakatwa na wataalamu hawa na kutarajiwa kupitishwa na mawaziri wa michezo wa baraza hili ifikapo Mei 4 ni pamoja na mabadiliko ya katiba ya baraza, vile vile na ombi la Tanzania kuwa makao makuu ya baraza hili. Swali ni je, nini faida ya haya katika nchi wanachama wa baraza hili pamoja na taifa la Tanzania?
Moja ni mafanikio zaidi katika sekta ya michezo. Sisi tunashukuru sana, uwekezaji katika michezo umekuwa mkubwa sana, tumekuwa na mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo tutegemee uwekezaji zaidi katika eneo la michezo ambayo itafanywa na serikali, lakini vile vile kama nilivyozungumza hapo ndani ya mkutano, kutakuwa pia na uboreshaji wa miundombinu kwa kiasi kikubwa. Nyinyi wakazi wa Arusha, niwaambie kwamba sisi tunaenda kukarabati uwanja wa Sheikh Amri Abeid, lakini pia iko mipango ya kujenga uwanja mwingine kwa hapa Arusha au katika mkoa mwingine kulingana na mashauriano yanayoendelea ndani ya serikali. Kwa hiyo tunapokuwa waratibu, tutaweza hata kujua na wenzetu huko kwenye maeneo mengine wanafanyaje, ili na wewe sisi tuweze kujiendeleza ipasavyo. Na jambo la tatu ni mipango yetu madhubuti ambayo tunayo ya dhati kabisa ya kuhakikisha ukanda wetu huu unasonga mbele katika upande wa michezo. Tumezungumza mikakati ya kwanza ni kuwa na tuzo za michezo au za waliofanya vizuri kwenye kanda yetu. Sisi mwaka jana utakumbuka Baraza la Michezo liliandaa, mwaka huu liliandaa tuzo za michezo kwa Tanzania. Lakini sisi tukiruhusiwa tutaanzisha sasa tuzo za michezo za kanda. Kwa hiyo tutakuwa tunaweza kuwatambua wanariadha bora kutoka Kenya, kutoka Tanzania, kutoka Ethiopia na maeneo hayo wanafanya vizuri. Lakini kuandaa tuzo ni hatua ya pili. Hatua ya kwanza ni kuwa na mashindano. Kwa hiyo unapochukua wanariadha wetu hawa kina Geay, kina Simbu, ukawapambanisha na wakimbiaji kutoka Kenya, kutoka Ethiopia kwenye ukanda wetu, ni wazi hata viwango vyetu sisi vitakuwa vimeinuka sana. Haitoshi kwamba sisi tunapiga hatua kubwa. Nyinyi mnajua sisi tuko mbali sana kwenye upande wa michezo kwa wanawake. Timu yetu ya under 17 chini ya miaka 17 wale wasichana mwaka jana walifika hatua ya robo finali. Sasa sisi tunataka tuhakikishe kwamba haya ambayo tumeyafanikisha kwa upande wa Tanzania tunayaambukiza au tunayasogeza kote katika hizi nchi 14. Wananchi Yanga wako nusu finali ya michuano ya Afrika ya shirikisho. Hiyo ni kichwa cha mwenda wazimu? Hapana. Simba wamefika hatua ya robo finali, na hii si mara ya kwanza, ni mara kadhaa. Ni kichwa cha mwenda wazimu hicho? Hapana. Timu ya taifa sasa hivi imebakisha pointi 3 tu kwenda kwenye AFCON, ikiwa ni mara ya 3 tangu uhuru. Hicho sio tena kichwa cha mwenda wazimu. Timu zikija hapa zinatakiwa zijipange, zijipange vizuri. Juzi kabla sijaja hapa nilikuwa mgeni rasmi kwenye mashindano ya mpira wa mikono handball katika nchi 10 ambazo nyingi ni hizi hizi ambazo zinashiriki mkutano huu. Tanzania imechukua vikombe viwili. Si kichwa tena cha mwenda wazimu. Sasa hivi ukija Tanzania kupambana hapa ujipange, ujipange haswa. Tarehe 10 mwezi huu wa 5 Yanga itacheza na wale wa Afrika Kusini. Wajipange kwa sababu tunaona kabisa. Lakini yote haya pia tuseme kwa jitihada ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya kwenye upande wetu wa michezo, kwa kweli hatujaangusha watu. Lakini hiyo neno kichwa cha mwenda wazimu nataka tulifute rasmi kwenye mkutano wenu huu. Timu yetu ya wasichana chini ya miaka 17 imefika robo finali katika michuano ya kombe la dunia la soka. Wamewatoa Ufaransa, wamewatoa nchi nyingine kubwa. Hiyo unaweza kuitwa kichwa cha mwenda wazimu hatua ya robo finali? Hapana. Haya, timu ya walemavu imefika robo finali. Wachezaji 10 wote waliokwenda kwenye kucheza kule kwenye finali zile Uturuki wako kwenye soka la kulipwa duniani la walemavu. Hauwezi tena ukaita Tanzania kichwa cha mwenda wazimu. Nashukuru msemo ule aliyoweka bado yuko hai akishuhudia tunaumaliza. Kwa hiyo alitupa challenge mzee wetu Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi. Sasa mimi nasema ni kichwa cha mwamba, kichwa cha mjanja.
Ili kuendana na ajenda yetu ya maendeleo ya michezo, ajenda ya 2063, wataalamu walioko katika mkutano huu wataweza kukoa uongozi unaotakiwa na taarifa ambazo zitawalenga mawaziri wenye dhamana ya kusimamia michezo ambao watakutana hapa tarehe 4 ili kuweza kukuza mambo ya ukanda ili kuweza kuonekana katika ramani ya michezo ya Afrika. Bila shaka kila mmoja atahakikisha kwamba anajidhatiti, ana dhamira safi, pamoja na kwamba tuna rasilimali kidogo, tuna talanta kubwa sana katika ukanda wetu.
Kando na hayo, mkurugenzi wa michezo Tanzania Ali Mayai Tembele anaelezea jinsi ambavyo dunia inaitazama Tanzania katika sekta hii ya michezo.
Unaona kabisa kwamba wote wanachozungumzia Tanzania kwenye when it comes to michezo, wanasema Tanzania ni miongoni mwa mataifa ambayo yanathibitisha kuwa na passion ya michezo. Yaani kwa Tanzania kwa kweli ni moja kati ya nchi ambayo sio sisi tunazungumza, bali wageni wote hapa tulikuwa tunazungumza na Waganda na Waethiopia na watu wa Djibouti, wanakuambia Tanzania kwa michezo ni kitovu cha michezo. Sasa ni sisi tu tunajipangaje, lakini kama hivi kwa kushirikiana ni moja kati ya kitu ambacho kitatusaidia sana katika maendeleo ya michezo, kwa sababu kama hivyo unavyoona moja kati ya ajenda ni strategy za maendeleo ya michezo for social economic development, sio tu kwa faida ya kijamii, lakini kwa economic development, yani michezo, kwa sababu sasa hivi michezo ni biashara, michezo ni ajira kwa vijana. Wote tunafahamu kwamba Afrika ni youth population, yani wengi almost kwa Tanzania tunapozungumza sasa hivi more than 50% ni vijana under 20. Kwa hiyo tunapozungumzia ajira kwa vijana, michezo ni moja kati ya sekta muhimu ambayo itatatua changamoto la ajira kwa vijana.
Nchi 10 kati ya 14 wanachama wa jumuiya ya baraza hili ndizo zimeshiriki katika mkutano huu, huku 8 zikitajwa kushiriki ana kwa ana hapa mkoani Arusha, 2 zikitajwa kushiriki kwa njia ya mtandao. Kutoka hapa mkoani Arusha, mimi ni Apollo Benjamin Kiiti. Hiki ni kituo pendwa zaidi katika maudhui yake, Daily News Digital. Pale Instagram tunafahamika kwa jina la HabariLeo_TZ. Magazeti yetu ya Kiswahili ni HabariLeo, magazeti yetu ya Kiingereza ni DailyNews. Endelea kuwa nasi, tukutane Mei 4 mwaka 2022 katika mkutano mahususi wa baraza hili ngazi ya mawaziri.